فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Simu mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani kutoka wapi alakhi?
Asante. Swali langu nauliza hivi.
Naam.
Je, mwanamke anakufa huku ana ujauzito.
Naam.
Je, inataka ifanyeje? Aziko vile vile na mimba yake au?
Katika Uislamu anapokuwa amefariki na ile hali ana ujauzito, kuzikwa na mimba yake na kuzikwa akiwa hana mimba yake ni jambo linahitajia ufafanuzi.
Naam.
Mama akiwa na maradhi akawa amepoteza uhai wake kwa sababu ya maradhi alionayo, lakini madaktari walipompima yule mtoto wakagundua yule mtoto bado yu hai, huwa anapasuliwa yule mama, halafu anatolewa yule mtoto ambaye ni mimba na kutunzwa kwenye vyombo maalumu kidaktari inafahamika. Ulimwengu hivi sasa umeendelea sana.
Allahu Akbar.
Midhali utaratibu huo upo na unawezekana. Kwa hiyo hatutolazimisha kumuua yule mtoto eti sababu mama yake amefariki, tutakuwa tumeua nafsi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum, inna Allaha kana bikum rahima, wala msijiue. Na hapa unazoona unasema msijiue nyinyi, kwa maana wewe usiue nafsi yako, lakini kwa tafsiri nyingine, wala wewe usiue nafsi ya mtu mwingine. Kwa hiyo anatolewa mtoto, mtoto anabaki hai, anaendelea kutunzwa na mwili wa marehemu unakwenda kuzikwa. Hii ni ya kwanza.
Naam.
Lakini mbili, hospitali wakishakuwa wamepima wakagundua yule mtoto tayari ameshafariki, kafariki na mama yake, kuna kuja kanuni muhimu sana kwa wanawazuoni inayosema atabi'u tabi'un, kile chenye kumfuata mwingine kihukumu basi huendelea kumfuata mwingine kwenye hukumu.
Naam.
Ni mama aliyofariki na kile kilichopo ndani kimefariki, atabi'u tabi'u. Akizikwa mama, amezikwa mtoto, wanazikwa pamoja na wala hakuna haja ya kumpasua tena. Ni furaha iliyoje wanazuoni kutuletea kanuni ambazo zinadadavua mambo na kutukunjulia mambo yaliyojifunga. Wallahu a'lam.